Baada ya kushuhudia utulivu kwa kipindi cha miezi 6, shughuli za masomo zimetatizwa katika shule za msingi za Kosile na Sibilo.
Tulikuwa sasa na mambo ya wizi ya ng'ombe.
Akizungumza na wenyeji, kamishna wa kaunti ya Baringo Stephen Kutwa amesema kuwa wezi wa mifugo sasa wamegeukia kuiba mizinga ya nyuki kutoka kwa wenyeji.
Tulikuwa sasa na mambo ya wizi ya ng'ombe, sasa imeenda sasa ni kuua watu ovyo ovyo, kuiba mizinga ya watu na kutatanisha usalama katika area hiyo. Inamaanisha kwamba hawa wakora wako na malengo ingine.
Kutwa aliwahakikishia wakazi kuwa masomo yataendelea kwani usalama utaimarishwa na maafisa wa usalama kupelekwa katika kila shule.
Shule tutaziwekea usalama, wananchi waweze kuendelea na masomo yao kama kawaida, na tutaweza kuona kwamba area hii tumeshikana na viongozi.
Mwakilishi mwanamke wa Baringo Florence Jematia na mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Makilap waliowatembelea wenyeji walitoa wito kwa wenyeji kuendelea kuwa watulivu.
Na hata juzi Mheshimiwa Rais alipokuja kwangu hapa Baringo North, yeye mwenyewe alitoa amri ya kwamba bandit lazima wapotee au wahame au waende huko juu, haijulikani ni wapi. Hii kifo hii ya watu wawili, I'm telling you, this is going to be the matter, this is the breaking point between banditry and this government.
In a war zone where people are still being killed, and every arm of government, security arm of government is here. It is intolerable, and we are not going to accept that. And we want to ask the county commissioner, please, you cannot watch injustice and imagine that there is always a procedure to do all these things. Arrest or even kill those people who are perpetrating and killing others.
Haya yanajiri siku 3 baada ya waziri wa ulinzi Aden Duale kuzuru Kipnai Tiaty, kaunti ya Baringo, ambapo aliwahakikishia wenyeji usalama kwa kuanzisha kambi za KDF na kufungua barabara katika eneo hilo. Winnie Tuitoek, runinga ya K24.